Na mtazamaji wa Zamaradi TV, baadhi ya wageni wanafika hapa kwenye tukio kubwa ambalo leo linatokea hapa na historia inaandikwa kutokea ZSSF. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Musa Awesu Bakari.
Kitu gani kimekuleta hapa leo?
Kwanza ni kwa sababu nimealikwa, lakini mi ni mdau wa masuala ya ujenzi na makazi, kwa sababu professional yangu ni muhandisi, na vitu kama hivi ni vitu muhimu sana katika maisha ya kila binadamu, na ni hatua nzuri za hali ya juu za kupigiwa mfano kwa serikali kufikiria kwamba kuwatengenezea wananchi wake makazi bora kama haya.
Chochote kile kwa ZSSF.
Big up kwao, big up kwao, waendelee.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Na cha kufikiria tu ni kwamba unajua makazi yanatofautiana kwa mujibu wa hali ya mtu. Waanze katika hatua hii, lakini wateremke chini kidogo na waende juu kabisa. Asante.
Sawa. Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Karibu sana hapa leo kwenye ufunguzi wa nyumba za kisasa mradi wa ZSSF. Chochote cha kuzungumza kuhusiana na mradi huu?
Mimi kwanza nashukuru kwa serikali yetu ambayo ikaipa jukumu la taasisi ya ZSSF kuchukua jukumu hili likaweza kuzitengeneza hizi nyumba, kwa sababu mimi ni engineer, kwa hivyo najiproud kuwa katika nchi yetu kuna wataalamu ambao wanaweza kutoa kitu kama hichi ambacho wananchi wa Zanzibar wataweza kunufaika sisi pamoja na vizazi vijavyo. Noloomba kubwa, kwa sababu kujenga ni moja, lakini matunzo. Kwa hivyo naiomba serikali ambao watu wataweza kupata kuishi katika nyumba hizi waweke mikakati, yani maintenance program ikuweko na iweze kufata ili nyumba hizi ziwabakie uzuri wake kama tulivyozifungua na baadaye. Asante.
Huyu mama ni injinia na ni mwanamke, ni injinia. Pengine kupitia hiyo nafasi ambayo uliokuwa nayo, naomba uongee chochote kwa wakina mama ama wasichana ama wanawake kama wewe ambao pengine walifikiria kwamba kuwa injinia haiwezekani, lakini kwako imewezekana. Wape neno lolote.
Nafikiria katika taaluma hakubagui jinsia, ni jinsi gani wewe mwenyewe unavyoweza kujituma na Mwenyezi Mungu atakusaidia kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, wa min jitihada wajada. Kwa hivyo nawahamasisha wanawake wote wasichague fani, yani fani waweze kujitahidi ili waweze kunufaika kama hivi. Mimi nafikiria tukifanya analysis katika nyumba hizi, lazima kama si architect, kama si engineer au yoyote, yani mwanamke alihusika katika njia moja au nyingine katika ukamilishaji wa nyumba hii. Kwa hivyo tujitoe wanawake, tusione kama fani ya uengineer au mfano kama quantity survey, yani kazi kama hizo za kuchora zikawa za wanaume watupu. Hizi ni kazi zetu na tuweze kushirikiana nao wao ili tuweze kufanya kazi bega kwa bega kwa manufaa ya nchi yetu. Asante.
Mimi nakushukuru sana mama. Bado wageni mbalimbali wanafika hapa na sisi tutajaribu kidogo kuzungumza na wageni ambao wanaingia hapa kwa ajili ya siku hii kubwa kabisa ya ufunguzi wa nyumba wa makazi haya hapa Mbweni. Kuna mwananchi mwingine anaingia hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina Hussein Abdurahmani Yusufu.
Nataka nijue ufahari ambao unao kwa siku hii ya leo ambayo tunaandika historia hapa ya kufungua makazi haya mapya ya ZSSF kwa ajili ya wananchi.
Asante sana. Kwanza napenda nijitambulishe zaidi, mimi ni sheha wa shehia ya Mombasa, wilaya ya Magharibi B. Kwa hiyo nafarijika sana ufahari kama huu kufungua kwa hasa kwa rais wetu ambaye tunategemea kuja kustafu, Mheshimiwa Mohamed Ali Shein, kwa taasisi hizi anazokuwa alizoacha, yani anatuachia rasilimali kwenye nchi yetu hii, yani tusipate kumsahau. Kwa sababu tumeona miundombinu zake za barabara, wananchi kupata fedha zile za 20,000 za kila mwezi wazee, mambo mengi tu, na majenzi bado mengine yapo Michenzani, na tuna imani tena na mwingine anaokuja ili afuate nyayo kama hizi, ili wananchi wengi wawe na furaha, wanufaike.
Abwakiza mwanae Masudi, Masudi ana elimu ya ukaidi. Masudi tukenda pwani po tukirudi, Masudi alinishinda kwa juhudi, akanipindua dau makusudi, makusudi Masudi makusudi we kinywa maji punda mbili.
Ema dodo e mama dodo. Hasema nahenga we mama nahenga.
Haya we,
Nahenga we mama nahenga nahenga mahindi yangu na mpunga.
haya dodo e mama dodo e, dodo e mama dodo e, amani ya dodo.
Mama dodo. Ema kakani Muhamedi wa Kangani. Baba yalipokufa kufani.
Haya haya
Alinipa minazi wajani.
haya we.
Wajani nyuma wajani. Ndiyo Ni Ramadhani.
Ombe dondoe mama dondoe, dondoe mama dondoe, mama ni ya dondoe.
Dodoe mama dodo. Hema nasikia kwata kwata kwa jang'ombe. Kana utamaduni ngome kongwe.
Haya kweli, haya haya we
Nasikia kwata kwata kwa jang'ombe. Kana utamaduni ngome kongwe. Ngome kongwe zangu ngome kongwe. Ukataliwa kubaya usio.
dondoe mama dondoe, dondoe mama dondoe, mama ni ya dondo.
Hema kakali Muhamedi sili naye. Nataka niwaambie maanaye.
Haya we
Kabusuku haya mbwa sinawe. Sinawe zangu asinawe. Si yeye peke pamoja na wanawe. Dodo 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 mama dodo mama lilia dodo.
dondoe mama dondoe, dondoe mama dondoe, mama ni haya we keroe mama kero, keroe mama keroe, upenda tunjinga keroe.
Haya hema kero mama kero kero mama kero mama lilia.
Haya chechele kapo sanke mwaka jana, akaambiwa hupewi uvo utwana.
Haya haya
Chechele kapo sanke mwaka jana, akaambiwa hupewi we utwana, akachukua rungule kwenda wana, kwenda wana bochechele kwenda wanawe, aliporudi naye bosi.
haya haya haya. Hema dodo mama mama leo
Haya we manganunika, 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 haya we manganunika.
tabia japewa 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 tabia japewa.
Umbe we karibu mama we, karibu mama we, wanao tupo we, karibu mama.
Karibu mama we, karibu mama we, wanao tupo, karibu mama.
Haya karibu mama we, mama Kastiko, wanao tupo we, karibu mama.
Karibu mama we, karibu mama we, wanao tupo, karibu mama.
Haya karibu mama we, ungesimama tukakuona we, karibu mama.
Karibu mama we, karibu mama we, wanao tupo, karibu mama.
Haya karibu baba we, karibu baba we, wanao tupo we, karibu baba.
Karibu baba we, karibu baba we, wanao tupo, karibu baba.
Ema karibu baba we, baba Hasani, wanao tupo we, karibu baba.
Karibu baba we, karibu baba we, wanao tupo, karibu baba.
Haya karibu baba we, baba Hasani, mkuu wa mkoa we, karibu baba.
Karibu baba we, karibu baba we, wanao tupo, karibu baba.
Haya karibu baba we, mkuu wetu wa chama, wanao tupo we, karibu baba.
Karibu baba we, baba Hasani mwanao nipo, usinitizame we.
Haya karibu baba we, baba Rajabu, wanao tupo we, karibu baba.
Ema karibu baba we, baba Roja we, wanao tupo, karibu baba.
Haya karibu baba we, karibu baba we, wanao tupo we, karibu baba.
Karibu baba we, karibu baba we, wanao tupo, karibu baba.
Haya karibu baba we, mkuu wa wilaya, wanao tupo we, karibu baba.
Karibu baba we, karibu baba we, wanao tupo, karibu.
Baba.
Ema karibu baba.
Nyumba za bweni zinapendeza, ZSSF kwa hakika wanayaweza.
Zinapendeza, nyumba za bweni zinapendeza, ZSSF kwa hakika wanayaweza.
Zinapendeza. Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko imara, anaongoza vizuri, muoneni anavyong'ara huyo.
Yuko imara. Zinapendeza, nyumba za bweni zinapendeza, ZSSF kwa hakika wanayaweza.
Zinapendeza. MD mkono Imana jitahidi kwake najiamini huyo.
Zinapendeza, nyumba za bweni zinapendeza, ZSSF kwa hakika wanayaweza.
MD Sabra, MD mkurugenzi Sabra Manjano ni mwanamke wa mfano huyo.
Zinapendeza, nyumba za bweni zinapendeza, ZSSF kwa hakika wanayaweza.
Piga kelele kwa Madam Sabra.
Wanapendeza, wanayaweza, Dr. Shein safi! Safi sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili awali lilikuwa likimilikiwa na shirika la bima la Zanzibar ambalo lilijenga nyumba 10 kwa sehemu ya mbele ya upande wa barabara lenye ukubwa wa mita za mraba 11,000 na kubakisha eneo la mita za mraba 55,000, na hivyo eneo lote hili lina ukubwa wa mita za mraba 66,000. Mwaka 2007 katika jitihada za kulirekebisha shirika la bima ili liwe na uwezo wa kifedha na liendane na matakwa ya msimamizi wake, yaani Mamlaka ya Bima ya Tanzania au TIRA, shirika lililazimika kuuza baadhi ya mali zake za kudumu. Miongoni mwa mali hizo ni nyumba hizo na eneo lake. Kwa kutambua umuhimu wa eneo hili na fursa zake, serikali awamu ya sita wakati huo iliishauri ZSSF kununua nyumba hizo na eneo lake kwa ajili ya kuwekeza. Hatimaye ZSSF ilikubali ushauri huo wa serikali na kununua estate hii kwa ajili ya kuwekeza kwa gharama ya shilingi. ZSSF ilinunua eneo hili kwa gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Baada ya ununuzi huo wa ZSSF ilifanya matengenezo makubwa kwa nyumba zote 10 na kuendelea kuzikodisha kwa wananchi. Mwaka 2012 ZSSF ilitangaza zabuni kwa ajili ya kutafuta mshauri wa kulipanga vizuri eneo hili na kusanifu majengo yake. Kampuni ya Hub Consult kutoka Dar es Salaam ndio ilibarikiwa kandarasi hiyo na ZSSF. Michoro ya awali kutoka kampuni hiyo ilihusisha majengo 18 ya ghorofa 7 kila moja, ambapo kila ghorofa ina nyumba 2, na hivyo kufanya jumla ya nyumba zote zilizopangwa awali kuwa 252 zenye ukubwa tofauti. Kati ya majengo hayo, majengo 6 ni ya nyumba za vyumba viwili kila moja, majengo 10 ni kwa nyumba za vyumba vitatu na majengo mawili ni kwa nyumba za vyumba vinne. Aidha, mchoro ulijumuisha sehemu za michezo, jengo la biashara, ukumbi wa mikutano na shughuli za kijamii na eneo kubwa la kuegesha gari kwa watumiaji wa huduma hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2015 ZSSF ilitangaza zabuni ya kutafuta mkandarasi wa ujenzi wa mradi huu, ambapo kampuni ya Dezo Civil Contractors ya Dar es Salaam ilishinda zabuni hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 46. Hata hivyo, ZSSF iliona kuwa kiwango hicho cha gharama ni kikubwa na hivyo kujaribu kutafuta mbia wa kuwekeza naye. Kampuni tatu, moja kutoka Marekani na mbili za Afrika ya Kusini zilijitokeza, lakini ilishindikana kuendelea na wazo hilo kutokana na kutokubaliana kwenye masharti ya msingi ikiwemo katika umiliki wa hisa na mgawanyo wa faida. Na kwa sababu hiyo ZSSF iliamua kuendelea na mradi peke yake, lakini kwa kupunguza gharama, ambapo kwa azma hiyo mambo yafuatayo yaliamuliwa. Kwanza, kusajili mradi kama kitega uchumi chini ya mamlaka ya vitega uchumi ya ukuzaji vitega uchumi Zanzibar, yani ZIPA, na hivyo ZSSF iweze kunufaika na unafuu wa gharama kutokana na vivutio mbalimbali vinavyotolewa kwa wawekezaji. Pili, kutekeleza mradi kwa awamu. Awamu ya kwanza ilihusisha majengo yale 18 na sehemu ya kuchezea watoto, na kutekeleza mradi huu kwa kutumia teknolojia maalum iliyorahisisha ufanyaji wa kazi na kupunguza gharama za ujenzi. Kwa azma hii ilikubalika kutumia teknolojia inayoitwa SFOM kutoka nchini India, ambayo inaruhusu kuta za nyumba kumwagwa zege pamoja na dari, yani ile slab, na hivyo kufanya jengo zima kuwa la zege. Mbali ya kuwa teknolojia inafanya jengo kuwa imara zaidi, lakini pia inapelekea kuokoa gharama za kupiga plasta ndani na nje, na hivyo kupunguza gharama za mradi. Hatua hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, zilisaidia kushusha makisio ya gharama ya mradi kutoka shilingi bilioni 46 za awali hadi shilingi bilioni 43.7. ZSSF oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Awali mradi ulipangwa kutekelezwa kwa miaka mitatu kuanzia mwezi wa Septemba 2015 hadi 2018. Lakini wazee wetu walishatuambia safari ni hatua, na kwa hivyo kwa bahati mbaya, pamoja na jitihada zote katika usimamizi wa mradi, bado ilishindikana kuukamilisha kwa wakati, na hali hii ilichangiwa zaidi na matatizo yaliyojitokeza ya kifedha kwa upande wa mkandarasi. Ili kuokoa mradi, ZSSF kwa kushauriana na Wizara ya Fedha na Mipango ililazimika kuchukua hatua kadhaa, ikiwemo kupunguza kwa ukubwa wa mradi kutoka majengo 18 ya awali hadi 15, kuweka utaratibu maalum wa mkandarasi kupatiwa mkopo wa benki yake ya Bank of Africa au BOA, na kufunguliwa hesabu maalum ya mradi, yani escrow account, ili kuhakikisha kuwa fedha zinazolipwa na ZSSF zinatumiwa tu kwa mradi huu na sio kwa miradi mingine ya mkandarasi. Aidha, usimamizi wa mradi uliimarishwa kwa kuwa na vikao vya wadau wote kwa maana ya mteja, ZSSF, mkandarasi na msimamizi kila wiki ili kupata maelezo ya maendeleo ya mradi na kukubaliana hatua za kuchukuliwa katika kipindi kinachofuata. Kupunguzwa huko kwa idadi ya majengo kutoka 18 hadi 15 kulipelekea pia kupungua kwa idadi ya nyumba kutoka 252 za awali hadi 210 na kupungua kwa gharama za mradi kutoka shilingi bilioni 43.7 hadi bilioni 35. Juhudi hizi zilisaidia kupatikana maendeleo katika utekelezaji wa mradi. Hadi sasa majengo 10 yameshakamilika kwa 100%, majengo mengine 4 yapo katika hatua za mwisho za kumalizia na jengo moja linamaliziwa kazi za jengo lenyewe, yani structure, na mradi unatarajiwa kukamilika ndani ya mwezi wa Oktoba, mapema mwezi wa Oktoba, mwezi ujao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufikia azma ya mradi huu, ZSSF imeendelea kuuza nyumba hizo kwa wananchi kwa kila jengo linalokamilika, ambapo wanunuzi wanapewa fursa ya kununua ama kwa kulipia fedha zote kwa wakati mmoja, yani outright purchase, kununua kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda usiozidi miaka 20, wenyewe wanaita rent to own, au kununua kupitia mkopo wa kibenki, yani mortgage. Nyumba hizo zinauzwa kwa shilingi 168 milioni laki nane ishirini kwa nyumba vyumba viwili, 190.8 milioni kwa vyumba vitatu na 249.6 milioni kwa nyumba za vyumba vinne. Hadi mwishoni mwa mwezi wa Juni 2020, yani mwaka huu, nyumba 164 kati ya 210 zilikuwa zimeshauzwa, ambapo nyumba 14 zote za vyumba vinne zimeshauzwa, nyumba 98 kati ya 126 vyumba vitatu na nyumba 52 kati ya 70 za vyumba viwili nazo zimeshauzwa. ZSSF oye! Miongoni mwa wanunuzi wetu wakubwa ni Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambao wamenunua jengo zima moja la vyumba vitatu lenye nyumba 14. Kwa sasa ZSSF imeikabidhi kampuni ya Terranova jukumu la kukusanya malipo kwa huduma mbalimbali za kama vile usafi, ulinzi na matengenezo madogo madogo ya umeme na maji. Lengo la hatua hiyo ni kuhakikisha kuwa eneo hili linaendelea kuwa na matunzo mazuri na kubaki na haiba yake ya kupendeza kama tunavyoiona leo. Aidha, kwa sasa ZSSF inaendelea na zabuni ya kusanifu majengo yaliyobakia kama vile jengo la michezo ya ndani, bwawa la kuogelea na sehemu ya mazoezi pamoja na michezo ya nje kama mpira wa vikapu na tennis. Tunaishukuru sana serikali kwa kuipatia pia ZSSF eneo la ziada kwa kubadilishana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Na kwa hili mfuko umekubali kutoa nyumba tatu kwa wakabidhi Wema kama ni sehemu ya makubaliano ya mabadilishano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kupongeza sana ZSSF kwa kukubali ushauri wa awali wa serikali wa kulinunua eneo hili, kuwekeza katika nyumba hizi za makazi na kwa jitihada zake kubwa katika kusimamia utekelezaji wa mradi huu. Nilisisitizwa nitoe pongezi maalum kwa uongozi uliopita wa ZSSF chini ya Bwana Abdul Wakil Haji Hafidh, mkurugenzi mstaafu wa mfuko huu wa hifadhi ya jamii, ambao kwa wakati huo ndio aliyechampion kazi za awali za uwekezaji na dhana nzima ya uendelezaji wa eneo hili. Bila shaka jitihada zake zimeendelezwa na mkurugenzi wa sasa Bi Sabra Isa Machano. Matunda ya uwekezaji huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio tu Yamepelekea kupatikana makazi bora kwa wananchi wenzetu walionunua nyumba katika eneo hili, bali pia yameleta mfano mwema wa maendeleo na kuimarisha haiba ya nchi yetu. Kwa mara nyingine tena nakushukuru sana na kwa dhati kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu, kwa miongozo yako ya busara na kwa kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi yote ukiwemo huu. Ni miongozo yako hiyo ambayo ilileta chachu muhimu katika kufanikisha uwekezaji huu na mengine hapa nchini. Wenzetu wa Jela Jela waliuliza unatuachaje katika wimbo wao maalum ambao uimba hapa, lakini nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatuacha na maendeleo, unatuacha na amani, unatuacha na mshikamano, na ni jukumu letu tuyaendeleze. Na mengine mengi shekhe wetu ameyasema. Unatuacha na busara ya uongozi, umetuacha na hikma kubwa ambayo kwa vyovyote wale ambao watakuwemo ndani ya serikali na awamu zinazofuata watapaswa waendeleze na wayadumishe. Mwisho kabisa, naomba sasa nitumie fursa hii adhimu nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango ili naye aseme machache na hatimaye akukaribishe wewe Mheshimiwa mgeni rasmi uongee na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Biwawa, kwa heshima na taadhima, tafadhali.
Ukiona vyaelea, ukiona vyaelea, na waundaji ni nani? Ni nyinyi. Mheshimiwa, kabla ya yote nianze kwa kumshukuru Allah, muumba wa dunia yetu hii, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, kwa kutujalia uzima na afya tukaweza kukutana hii leo katika sherehe hizi za ufunguzi wa nyumba za makazi zilizojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii, yani ZSSF. Mheshimiwa, nikushukuru sana wewe kwa kukubali kuja kutufungulia nyumba hizi, ijapokuwa fikra ya kutaka kujenga nyumba hapa ilibuniwa zamani sana, na vile vile ikapata mwamko mkubwa mwaka 2007, lakini utekelezaji wake hasa ulianza mwaka 2015, yani miaka 8 baadaye katika uongozi wako. Licha ya kutushajisha, lakini ulituhimiza na kutupa moyo. Mheshimiwa, wapo waliosema maneno mengi hapa ya kukejeli mradi huu, maneno ya kutuvunja moyo kama vile nyumba zenyewe mbovu, hakuna anayezitaka, ghali, mradi huu hauna maana, matumizi mabaya ya fedha za mfuko na kadhalika. Leo na waje kutazama, leo na waje kuangalia kwamba yale yote ambayo wameyasema, kama hata moja ya hayo ambayo walisema lipo, yote hayapo. Leo nyumba tumeambiwa hapa karibu zote zimeuzwa. Leo tumeambiwa hapa juu ya namna gani nyumba hizi zilivyofikia, na naamini ni kwamba si muda mrefu nyumba zote zitakuwa karibu zimemalizika. Sasa yale maneno ambayo yalikuwa akisema, sijui tuseme nini.
Wavimbe na wavimbe wavimbaji, wewe watapasuka.
Lakini ya yote Mheshimiwa, ni kwamba ni tunakushukuru wewe kwa kututia moyo siku ya leo kwa tukio hili leo lisingefikia kama si wewe. Leo tunashuhudia kuwa eneo hili Limebadilika, sio lile la Mbweni tulioifahamu miaka kadhaa iliyopita. Na wale waliokuja eneo hili usiku hushangaa kama wapo kweli Mbweni. Huu umekuwa mji mdogo sasa, na katika mazingira ya mji kama huu, kwa hivyo baadhi ya mambo mengi yatafuata. Na mimi ningetaka kutoa wito ni kwamba kwa yale yaliyobaki, kwa mfano maduka makubwa hapa, sababu watu wote hawa watahitaji bidhaa, watahitaji mambo mbalimbali. Kwa haya yote haya, kama yatakuwa kidogo yanachelewa, basi sekta binafsi nayo ina role yake. Sekta binafsi wanaweza wakaleta mengine ambayo bado hatujayakamilisha, ili hapa pasiwe na tatizo lolote, watu wasifunge safari ndefu ya kwenda kutafuta vitu, bidhaa, watu wasiende mahala mbalimbali kwa kwenda kutafuta huduma nyingine, lakini huduma zote ziweko karibu hapa. Kwa hivyo sekta binafsi na nyinyi mnao mzigo huo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ZSSF imetekeleza ilani ya CCM, nia yake ya kuendeleza ujenzi wa nyumba bora kwa ajili ya makazi ya wananchi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasimamia vilivyo utekelezaji wa sera ya taifa ya nyumba na ile sheria ambayo iliyopitishwa ya condominium. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umekuwa na faida nyingi, lakini zikiwemo hizi mbili kubwa ambazo nataka nizitaje. Ya kwanza ni faida ya kiuchumi, na hii ni faida kubwa sana. Nyumba zilizokodishwa hapa au kuuzwa zitarejesha gharama zilizotumika na kuongeza faida kwa mfuko. Na kiuchumi hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu na mara zote tumekuwa tukisema mfuko huu wa hifadhi ya jamii ni mfuko ambao haufanyi uwekezaji bila kufanya uchunguzi wa ndani kabisa na kuona ni kwamba lile ambalo wanataka kulifanya litalipa, lile ambalo wanataka kulifanya litakuwa na manufaa. Na moja katika manufaa yenyewe ni ya kiuchumi. Lakini watu watakaokaa hapa watakuwa wamepata faida kubwa hiyo na kuingiza serikalini faida ambayo kama kungekuwa na nyumba hizi hazipo isingepatikana. Kwa hivyo kiuchumi, huu ni mradi tunasema mzuri, umetekelezwa vizuri, na naamini kwamba faida zake zitaonekana katika muda si mrefu.
Mapinduzi daima, tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa pote mbali. Asante sana. Tulizoea sana kuona maendeleo na haiba nzuri ya miji ya wenzetu nchini nchi za nje, lakini na sisi tumeanza kuona haiba hiyo. Tujipongezeni wenyewe kwa kazi kubwa. Mtakumbuka sana baadhi yenu kwamba takriban miezi kama miwili na kidogo iliyopita, tarehe 5 Julai, nilikwenda na baadhi ya viongozi Pemba, tukaizindua hoteli ya Mkoani. Kweli eh? Na hoteli hii nayo ilijengwa upya, maana ilikuwa ukarabati, ilikuwa kama vile imejengwa upya, kuongezwa urefu wa kwenda juu, kuongezwa nafasi na vyumba maalum vya wageni wa hadhi mbalimbali, na kwa wageni wanakuja kukodi vyumba katika hoteli ya kawaida. Zaidi ya hayo, nilipata nafasi siku ile kuweka jiwe la msingi wa ofisi kubwa ya ZSSF pale Chibirizi katika kiwanja cha watoto. Hii ni kazi kubwa sana inayofanywa na ZSSF.
Tukijaliwa hivi karibuni tutazindua miradi mingine iliyoanzishwa na kukamilishwa na ZSSF. Nataka nitumie nafasi hii nikuelezeni na nikualikeni rasmi tarehe 24 mwezi huu, siku ya Alhamisi, mje Michezani. Mungu akijaliwa, tutazindua jengo la pale Kisonge tulilolipa jina jengo la Sheikh Thabit Kombo. Ile inaitwa shopping mall.
Hayo ndio mambo nataka mimi. Mkabidhi usukani mwanamama anafanya kazi nzuri.
Lakini baadaye tutazindua jengo la pili ya jirani kubwa zaidi, nyote mnajua. Niliahidi kabla hatujajenga pale, watu wakafanya utani, wakafanya dhihaka, wakabeza. Leo naliona Michezani Shopping Mall kubwa sana liko. Ni kazi ya ZSSF. Tukaujenga mnara ule wa Mapinduzi pale, kazi ya ZSSF. ZSSF oye!
ZSSF kiboko, kiboko, hodari wa kuwekeza.
Kwa ZSSF wamekaza kamba ya kuleta maendeleo Zanzibar. Wanaonyesha kwa vitendo wajibu wao kuinua jamii ya watu wa Zanzibar, si nyumba za makazi tu, lakini kuleta mazingira mazuri kwa michezo ya watoto wetu. Wamejenga upya kiwanja cha Kariakoo, wamejenga upya kiwanja cha Kibirizi Pemba. Watoto wetu wanastarehe, hatuwezi kustarehe watu wazima, watoto wasistarehe. Sote tunahitaji raha. Kwa hivyo mnatufurahisha sote, sisi na watoto wetu. Mnafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Wizara ya Fedha na bodi yao ya wadhamini, wamepiga hatua kubwa sana ya kuendeleza mfuko wa hifadhi za jamii wa Zanzibar. Wengine walikuwa na wasiwasi na pesa zao, maana wao wanakusanya pesa zilizowekezwa na wafanyakazi ili walipostaafu kazi zao wapate hatima ya maisha yao kwa kulipa pensheni yao kwa ajili ya malipo ya uzeeni. Tulipoanza miradi hii ya ujenzi, watu wakafanya hofu, na wenyewe ZSSF walifanya hofu. Uongozi uliopita ule wa ndugu Abdul Hakim, nilipowaambia nikawaambia wekezeni, wakawa na hofu. Sasa watu tukitaka wenyewe kuzitumia tutakuwa hatuna. Nikamwambia hamtofungwa kwa sababu hamuibi, mnawekeza na mnachokiwekeza kinazaa faida. Leo wenzangu ZSSF, nasema leo mara ya tatu, wamefahamu, wanafanya kazi, wananchi wanafaidika na mfuko huu nao unafaidika. ZSSF oye! Mbinu hiyo inayotumia ZSSF ya ujenzi wa majengo na vitu vingine ndio dunia nzima mifuko namna hii inavyofanya. Bara anafanya hivyo hivyo, Kenya anafanya hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo, Uingereza hivyo hivyo, Waswidi hivyo, nchi zote duniani mifuko hii inawekeza ili fedha zizunguke zizae, ili wenye pesa zao nao wapate faida wanapozitaka hawazikosi, kwa sababu hawatostaafu watu wote kwa mpigo. Ikiwa wafanyakazi Zanzibar karibuni 40,000, basi hawatostaafu wote siku moja ili fedha hizo zilipe. Hapana, watastaafu kila mmoja staafu aliajiriwa, kila mmoja kwa wakati wake. Pesa zitakuwepo tu, na kama hakuna atakopa benki, wanazo dhamana kupitia serikalini. CCM oye! Kwa suala la pesa za wafanyakazi hazipo, halipo.
Hilo swali halipo. Pesa zao ziko saa zote, ziko salama, buheri wa hamsa. Wanapostaka wenyewe, kila anapostaafu kwa siku yake anapewa fedha zake za kustaafu ili apumzike kazini. Ni furaha kubwa sana. Sasa kwa nini tunajenga majengo mapya sasa? Tunahangaika usiku na mchana. Kwa nini tunajenga majengo haya? Jibu la kujenga majengo makubwa sasa ya kuishi watu vizuri alitoa marehemu Mzee Karume mapema baada ya mapinduzi. Nilisema siku ile nilizindua jengo la Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji, Nishati na ofisi ya ZURA. Nikarejea hotuba yake na leo nirudie sentensi moja, na namnukuu, anasema maendeleo ya nchi huonekana kutokana na ujenzi wa majengo. Mnapojenga majengo mapya ya kisasa ndio nchi inaonekana inaendelea. Leo tazameni Zanzibar, tazameni, ukienda kaskazini Unguja ukisafiri kwa gari au kwa miguu, ukienda kusini, ukienda upande wa mashariki na magharibi, mashariki kaskazini, sehemu yoyote ya Unguja mnapokwenda hivi leo, kila mji, kila kijiji, kila kitongoji, kila shehia, angalieni majengo mapya yaliyojengwa. Ndio nchi ilivyokwenda vile. Hamjengi, hamwendelei. Hatuwezi kuishi na nyumba za karne ya 19. Hakuna nchi hiyo duniani. Nchi zote zinabadilika kwa kujenga majengo. Hili alisema mzee wetu Marehemu Mzee Abeid Amani Karume, na ndipo anaanza ujenzi wa kujenga majengo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailinde nchi yetu, tuishi kwa amani na umoja, tuzidi kupendana baina yetu kwa ajili ya nchi yetu. Naomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie turudi nyumbani kwa salama na amani. Mwisho, baada ya kusema yote niliyosema, sasa natamka rasmi kwamba nyumba za makazi za hapa Mbweni na mradi wote umezinduliwa rasmi. Asante.
Ilani umetutekelezea na mabadiliko mazuri tunajionea. Dr. Shein umedumisha muungano, ukweli si tunajivunia, wewe ndo kiongozi mfano wa kuigwa kwa zako tabia. Umewapa mitaji ya kina mama kwa vikundi mbalimbali, yani umewafurahisha sana, ni kupenzi habari, na umeukuza utalii wa nje pamoja na wa ndani, wapi nitapata amani na baki hapa hapa nyumbani. Asante sana Dr. Shein, asante kwa yote Baba Shein. Asante.
Tunashukuru. Sasa tunaomba mgeni rasmi umkabidhi Bwana Hamid Khamis Othman, yeye amenunua nyumba ya vyumba vitatu.
Grass of home. Yes, they'll all come to meet me. Arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch.
Kadhalika tunaomba sasa umkabidhi Bwana Said Mfaume Hassan, yeye ni mnunuzi wa nyumba ya vyumba vinne.
Pongezeni Rais wetu Dr. Shein kwa maendeleo Zanzibar na
Tunamuomba mhusika mkabidhi Mheshimiwa Waziri.
The old hometown looks the same as I step down from the train. And there to meet me is my mama and papa.